Agenda to clear hiyo idea ya dehumanization. I run schools, niko na watoto wadogo. Sasa imagine information inaenda huko nje ya kwamba mimi nili dehumanize mtoto. No, no, no. Mtoto
Not
hapa we are all peaceful, guys. Hapa we are all peaceful. So thank you, Diana.
I don't know.
I appreciate you sana.
Lady Jacqueline, thank you so much.
Thank you so much, Jacqueline.
Thank you.
Talk drama.
Thank you, LJ.
Thank you. Guys, asanteni sana by the way.
Yeah, thank you.
Thank you for hosting me. This was cool. I loved it. Thank you so much, guys.
Asante.
Na usiende kunicharaza, Lady Jacqueline.
Oh, Esi Queen, this is truth. Mimi sina shida na nyinyi.
Usijaribu.
I hope now it is truth. Watu waendelee na maisha zao. Thank you guys.
Okay, bye.
Thank you, Diana.
Imagine
My beef with you has died. You've hosted me and I felt safe. So thank you so much.
I do not, by the way, Jacqueline, I do not have beef with you.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
This is your opportunity to bring the evidence. Leta hapa. Nimekubali kupandisha mtu yoyote. Bora utaandika tu hapo kwa comment section ukisema niko na evidence. Sawa? Tumeelewana? Sawa? Mtu yoyote mwenye ako na evidence utaandika tu hapo chini nikimaliza kuongea, because I want to talk first. Nikimaliza kuongea, mtu mwenye ako na swali anapanda anauliza maswali. Sawa? Na usipande hapa kuniuliza ati kwani nini inaendelea. No. Hii live mwenye anapanda ni mtu mwenye anajua kenye inaendelea. Usikuje kuniuliza nini inaendelea. Kama unapanda hapa juu unakuja hapa kuniambia niko na hii swali kuhusu hii. Sawa? To tap tap guys, live isimame kwa sababu live haitasimama kama hamtap. Continue tapping guys. To tap, to tap. Sawa? Acha to tap na niko na dedication. Niko na dedication kwa watu. Kwa watu wenye wako na pyom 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 pyom. Sawa. Tuendelee dedication. If the shoe fits, that song is dedicated to you. Uvae hiyo kiatu kama imekutosha ujue ni yako. Good morning everybody. I hope that everyone is fine wherever you are. Habari zenu kila mtu. Natarajia kila mmoja wenu wako salama pahali popote mlipo. I'm trying to improve on my Swahili because seems like speaking in English on my lives is getting me into a lot of trouble lately. My main account has been flagged and banned a little bit until the 19th. Ndio maana nimekuja na hii account yangu ya backup. And I thought it was important. I had said I'm going to be reducing my online presence, especially on my own personal lives, because it's important that I do so. There's a lot that is going on in this country, and as usual, I have to prioritize myself. I come first before everybody else. I'm prioritizing myself every day, any day. Nakuja, I come first before anything else. Diana first, the rest follow. And I say this every day, you have to prioritize yourself. You have to make sure you prioritize your needs, prioritize everything about yourself before anything else, because nobody else is going to take care of you but yourself. So a lot has been happening on this platform, and a lot has been about noise on accountability and on this. Explain to you a few things. Sorry guys. You will see me behave in a weird way, tired, nikijipuliza puliza nasikia. Hi Nyangi, idha na deusiepna.
Utasikia nikisikia joto nitajipuliza, and that is normal, so mtanisamehe. Pengine pia mdomo yangu nitasikia ni kama imejaa mate na nitajipuliza, and you will forgive me for that. Sawa? Okay. Now, I have opened this live for three purposes. One, I want to explain very clearly the issue of Sharon, whom I met on this platform at TikTok Dramas. The second reason why I've opened this live is to give an opportunity to anybody who might have questions to come up on the guest and ask me questions nikimaliza kuongea. The third reason is to update you on where we are and where we are headed financially and in terms of the plan that we have for that family, because the plan has to continue no matter how much noise you make, it will continue. Sawa. Those are the three reasons why I have opened this live. First of all, who is Sharon? I will say I do not have any personal links with Sharon. Sharon is a person that I met on TikTok. Sawa. That is a person I met on TikTok, on TikTok Dramas platform. And she came on that platform that day to talk about yeye kutafuta kazi, vitu mingi mingi. Nikaanza kumuuliza maswali, akasema ako na mimba. Watu wakaanza kusema tunamjua, tunamjua, alikuwa kwa Jacqueline, tunamjua. I didn't even know her. Watu wakasema alikuwa kwa Jacqueline. Then I started finding out why she was at Jacqueline's. Akatuelezea kwa live, alikuwa ameenda kutafuta usaidizi, lakini walichagua kusaidia mtu mwingine, yeye walimpatia pesa ya scam. Alienda kwa Jacqueline akasema kwamba alikuwa na mimba na alikuwa amepigwa and she needed to go to the hospital because hakuwa anasikia vizuri. So thankfully, and we are grateful, Jacqueline alimchangia pesa ya kuenda wapi for scan. And Sharon went to the scan. I have the scan with me, with her permission. Mtu yoyote mwenye atapanda hapa kuulizia swali kama alienda scan ama kuenda scan, akuje apande, nitamuonyesha. Sawa. So Jacqueline alichangia Sharon akaenda scan. Sharon alipotoka scan akarudi, lakini hakupata usaidizi. So mtu mwingine alisaidiwa akarudi huku. Sasa yeye akikuja huku kutafuta usaidizi kwa TikTok drama, alikuwa anataka usaidizi ya maybe atafute kazi ama apate kazi, lakini sisi personally, she said her story. Akasema ya kwamba TD, nimeona message yako, nikimaliza live tutaongea. Mimi mwenyewe Diana Rose nilitumiwa hizo scan hapo. I got interested in her story because she was pregnant. Akatuambia ya kwamba akiwa mchanga miaka 13 alibakwa na akashika mimba ya kwanza. Guys, siku hizi hata TikTok inasikia Kiswahili, so mtanisamehe. Sasa nikaguzwa kwa sababu you know very well that tuko na hiyo watoto wachanga kuoleka wakiwa wadogo Kenya iko mingi sana. Sasa nikaanza kukua na interest kwa sababu ya hiyo. Nikatambia Abigail, fuata huyu msichana umuulize details kama ako na mimba, kama alifanya scan, atutumie makaratasi na mabarua. Ile kitu nafikiria anafaa kufanya, apumzike, aende nyumbani akakae na watoto wake. Tukiwa hapo kwa live, nikamwelezea ni vizuri uende ukae na watoto wako kwa sababu mama amekulinda ukafika mahali uliko. Kwa hivyo ni mzuri wewe sasa uende nyumbani ukakae na watoto. Mimi nitagharamia hela za kukufikisha nyumbani, alafu nitagharamia at least utakachokula ama pesa ambazo utafika nazo ukifika nyumbani.
Nikiwa hapo hapo kwa live, hata kuna marafiki zangu walikuwa wananitumia, hata JB akaniambia nangojea kikurambe, kwa sababu wengi waliamini hatafika nyumbani. Kwa hivyo mi nikatuma 5,000. Fanush akawa amekuja pale, tukasema atatuambiaje amefika nyumbani, hana simu, tutafanya aje? Fanush akasema nitamnunulia simu. Tukaenda moja kwa moja mpaka kwenye duka ya simu, akachagua simu ya shilingi 16,000 nikifikiri, if I remember correctly, akanunua simu, nami nikatuma hela 5,000 ya kwanza, alafu nikatuma tena 3,000 kwa sababu nilimwambia asisahau kushukuru yule mwanamke ambaye alikuwa amemweka kwa nyumba. Kwa hivyo in total nilituma shilingi elfu karibu 8,600. Alafu 2,000 kama tulivyo agana na yeye akapatia huyo host wake wa Nairobi, alafu yeye akafunga safari akafika nyumbani. Sharon kufika nyumbani akakuja akatuonesha ya kwamba amefika nyumbani. Tukafurahia. Kabla afike nyumbani, wengi wenu hawajui, sisi wenyewe mimi na Abigail tukanunua vitu vya nyumba, chakula, maziwa na nini, kila kitu, shopping, akafika nayo nyumbani. Sisi wenyewe ndo tulinunua. Abigail akatuma pesa akanunua kila kitu tukiwa pale nyumbani, unaelewa? Akafika nazo wapi? Nyumbani. Kama kuna mtu yoyote ako na swali mwandike chini, kwa sababu ukitaka kuona mapicha ya kila kitu na risiti vile zilinunuliwa shopping, niko nazo, nitakuwekea ukiwa uko na swali. Bas sasa alipofika nyumbani nikaanza kumhoji akiwa pale nyumbani, kwani nyinyi ni wangapi kwenu? Akatambia, oh, mimi niko na ndugu yangu, niko na dada yangu, hata ndugu yangu ni wewe ulikuwa umemsaidia kitambo kwa live ya sister yako Nelly. Guys, hata sikuwa nakumbuka. I don't even remember helping Sharon's brother. Sikuwa hata namkumbuka because when I first came to TikTok, I used to go to my sister Nelly Noel's live. Huko ndo nilikuwa naenda. Na Nelly alikuwa na mipango na mikakati mingi ya kusaidia mafamilia. You all know that. She used to help families a lot. And I was involved in so many places where on her live. Mara ya mwisho mimi kusaidiana kwa platform ya Nelly ilikuwa ile wakati mgonjwa wa kansa ilileta shida. Lakini hapo kwa mgonjwa wa kansa mimi, na huwa sisemangi, imebidi tu niseme, mimi mwenyewe nililipa rent kwa huyo mwanamke na nilituma through Nelly na nikalipa school fees ya watoto through Nelly. Usaidizi mingi nimepatia watu hapa kwa TikTok kwa platform ya Nelly nilifanya through Nelly. Ni Nelly nilikuwa namtumia pesa. Hata mara ya mwisho tukiwa tunafanya mchango ya Chira ni kwa simu ya Nelly nilikuwa nimetuma pesa. Tukiwa kwa platform ya Nelly tulikuwa ninatuma pesa kwake directly. Yule mama alipofiwa akawa mjane, mimi Diana nilikuwa pale tukachanga hela. Sawa. Na nikaleta mpaka marafiki zangu tukapatiana hela pale. I think I remember kwa hiyo mchango nilikuwa guest of honor. So hizi si vitu nimeanza saa hizi. Nilifunga maneno ya mchango vile rabsha ilianza kuhusu mgonjwa wa kansa. But because I had made a commitment to take care of the kids and the school, that is something I'd never back down on. I will work with them or work with any other person I made a commitment to on Nelly's platform. They know because they are here. I always work with them. Sijaachana hata ikiwa tuko na rabsha kati yangu na Nelly, siwezi kosa kusaidia watoto kwa sababu tuna mvurutano. Hapana, watoto wote wako shuleni. That can never stop me because children are dear to me. My differences with you are my differences with you. I can never stop supporting children because I have differences with you. That's not who I am. I don't drag the children in the differences I have with adults. Sasa huyu kijana wao wa kwanza nilikuwa nimemsaidia, alikuwa Chiromo anasomea udaktari, alikuwa amekosa hela, and at that time Nelly alikuwa anafanya kazi na Puoyo Bigi, tukatuma 35,000 nikikumbuka. I didn't even know that. I had to talk to this boy again. I didn't even remember him. Then I remembered what happened. So anyway, that aside. Michelle ambaye ni dada yake Sharon alikuwa pale kwa screen.
Nikamuuliza, "How are you? Uko class ngapi? Unaenda shule?" Akasema, "Eh, naenda shule, niko form 2, lakini niko na fee balance ya 20,000 na sasa tumefunga shule, niko nyumbani." Nikaguzwa, nikamwambia Michelle, utaenda shule, usijali juu ya balance. Sikuwa nimeitisha mchango. Vile msichana alisema kwa live ako na fee balance, marafiki zangu wakakuja wakaanza kuandika kwa comment section, wengine kwa inbox, hiyo school fees ya Michelle nitailipa yote, hiyo school fees ya Michelle, shopping yake. Watu walikuja, watu wakaanza kujitokeza peke yao, sio mimi niliwaita, peke yao. Watu wakaanza kujitokeza wengi wakimake pledges tukiwa kwa platform ya Beauty. Sasa hata pledges zikawa mingi, nikaambia Beauty aandike chini because I felt like it was now going to be chaotic and so many people were pledging WhatsApp na kwa guest kwa comment section. Nikamwambia Beauty, andika hawa watu chini, alafu nita organize, nitaenda nifikirie vile ya kusaidia hii familia kwa njia ambayo ifaayo, kwa sababu mimi sipendi vitu za haraka. So tukiwa pale nikawaambia pause, wacheni kwanza, tutarudi basi tuone vile tunasaidia familia. Nikachukua wakati wangu nikapigia Abigail, nikamwambia umepiga simu? Ati he, nimepiga simu na amenitumia mpaka mapicha za nyumba, akanionyesha vile nyumba ndani ya nyumba hawa wazazi wa Sharon wanalala na ng'ombe ndani ya nyumba. Alinionyesha kila kitu na mapicha, ng'ombe zikiwa ndani ya nyumba. Watoto wa Sharon wanalala kwa jikoni ya nje na dada yake Michelle. Yamaanisha ya kwamba Michelle akiwa shule, because she's in boarding, the kids wanalala peke yao pale nje kwa nyumba ya matope. Sasa nikawaza nikawaza na nikamwambia, hii maneno wacha sasa nikuje niongeleshe marafiki zangu, kwa sababu tumeelewa the need. Tukapata hapo ya kwamba mama ya Sharon anauza mandazi, anapika mandazi na anauza. Na nikamuuliza hata tukiwa hapo kwa live, akasema yeye kitu angependa ni bundle ngapi? Moja ya unga ili aimprove business yake. Hapo ndio nikaanza kusoma hii familia, nikajua kwamba si watu ambao wako na tamaa. Akaniambia yeye bundle moja tu imemtosha, akipata na mafuta kidogo ata improve biashara imsaidie. Na mume wake pia akatuambia akiwa pale kwa live ya kwamba yeye hahitaji mengi ama biashara, lakini atatembeza mandazi ya bibi yake. Tukiwa kwa live, cause niliongelesha kila mtu kwa familia. Sasa marafiki zangu na mimi tukaguzwa, tuliona hali ya nyumba, tukaamua the first thing we are going to do is to make sure the children hawalali. Akikula atasikia vizuri, maybe amechoka, unaelewa? Sasa wakaenda wakakula, akakula, na pesa yoyote yenye tuliwahi tumia Sharon directly ilikuwa ni pesa ya chakula. Wakiwa wanakula hapo, Msamaria mwema pia akajitokeza, rafiki yetu kwa comment section, mlimuona anajiita Empress, akasema Abigail akienda kukula, nani Sharon akienda kukula, nitatuma pesa. Pesa za chakula za Sharon zilitumwa direct kwa Sharon, haikutumiwa Abigail. Akatuma pesa kwa huyo msichana, ilikuwa ya chakula. Akamaliza akasema, sasa ako na nguvu, anasikia vizuri, wacha afanye nini, tuendelee. Tukaenda kwa wholesale, tukanunua kila kitu mama alikuwa anataka ya kujenga biashara yake. Hapo kwa wholesale, I think we spent about, guys wenye wanakumbuka ilikuwa pesa ngapi tulispend kwa wholesale? Because wacha niangalie hizo. I think kwa wholesale tulitumia karibu elfu, let me check, sijui ilikuwa ni 29,000 ama ilikuwa ngapi? Yeah, 28,275. Hapo ilikuwa kwa wholesale. Tulinunua vitu mingi, tulinunua a lot. Haya, kufika huko Tukasema tusizunguke sana na kila kitu. Mmoja aende akachukue kitanda na mattresses, alafu wakuje na pickup, tuchukue na shopping, alafu waende nyumbani, kwa sababu saa zilikuwa zimeenda. So Sharon akaenda moja kwa moja, akaacha mama na Michelle akiwa hapo, akaenda kutafuta pickup, akapata pickup, wakaenda kwa Tafo. Sharon akachagua mattresses na akachukua na kitanda, ambayo total ya hizo vitu mattresses na vitanda pia ilikuwa ngoja one. Because some of those figures I don't remember them. Ilikuwa 27,000. Sasa wakapiga bei ya mtu wa taksi. Hapo kwa vitanda kulikuwa na rabsha kidogo, I think kulikuwa na mtu alikuwa anajaribu kugonga Sharon, lakini tukatoka tukakuwa wakali, alafu wakakuwa maneno ikatengenezeka. So tulispend about 27,000, alafu kufikisha vitu nyumbani tuli spend 4,500. Sawa. So hiyo ilikuwa around sasa 27 plus 4, so ilikuwa kitu 30, 31 ama 32,000. Sijui Kingdom Bank, sijui nini, ilikuwa na maneno mingi. So tulikuwa hapo tume 32. So wenye wanataka kupiga hesabu pigeni hesabu. Sawa. Na tena nimesema kufikia hapo, ukiwa na swali andika chini, alafu utapanda guest. Sawa. Haya. Sasa tukasema wacha tungojee wafike nyumbani. Tukasema tunawasubiri wafike nyumbani kwa sababu kufika nyumbani tulikuwa tunataka ku make sure wamefika safely na wamepeleka vitu. Nikiwa tunafanya shopping, hii kitu ambayo hamkuwa mnajua, nilikuwa already ninaongea na baba ya Sharon, alikuwa ametafuta fundi ambao tutawatumia pale nyumbani kwa sababu tulikuwa tunatengeneza extension namba kwanza ya bedroom from the house. Two, tulikuwa tunamwaga mchanga, kokoto yenye ilikuwa inaenda kutumiwa kupiga nyumba plaster. Nilikuwa nimecoordinate na baba ya Sharon. Sa kwa vile Sharon na mamake walifika late, wale mafundi walitusubiri mpaka wakafanya nini? Wakaenda. Sasa wakafika pale jioni na mafundi walikuwa wameenda. Ndio maana hamkuona, hamkupata update ya mafundi na hela ambazo wamepiga. And on that note, I can assure you, tutaongea na mafundi online, kila kitu itafanywa online. Mkiona hapa tukifanya extension ya nyumba, it's going to be a community thing because the community is going to be supporting, help this family grow. Sasa jana jioni tukiwa wamefika nyumbani, tulipiga asante kila mmoja wenu, kila kitu tukamaliza. Alafu mimi na Abigail tukaongea, nikamwambia huyu msichana anafaa kuenda hospitali kwa sababu vile alikuwa hasikii vizuri. Sharon mwenyewe akasikiza, ni msichana ambaye anasikiza. Sharon alikuwa ako na maumivu jioni, akaenda hospitali. Unfortunately, kufika Masogo Hospital, mtoto alikuwa anatoka. Na kufikia huko, Abigail akanipigia simu usiku, alikuwa piga video call Sharon akiwa hospitali amelazwa, akiwa na maumivu kabisa. Ni kama alikuwa sasa anakuwa induced ili mtoto atoke. Niliongea na daktari kwa simu mimi mwenyewe. And by the way, it's good for you to note that she has allowed me to share this information. Mimi kama mtu ambaye anafanya kwa health field sihitajiwi kushare information ya mtu kabla sijapata ruhusa kwake. Amenipatia ruhusa niongelelee yaliyojiri. Tukiwa hospitali Masogo Hospital, which is a level 2 hospital in Ahero, Sharon alikuwa imebidi wa induce mtoto atolewe. Unfortunately, hiyo wakati alikuwa amefika pale, kila kitu mpaka ripoti ya daktari inaonyesha ya kwamba mtoto alikuwa alishawawa ndani ya tumbo yake kwa siku kadhaa, kama sio mbili ni siku tatu. Hata wakiwa wanafanya procedure, inakaa alikuwa ananuka, ya kuonyesha ya kwamba mtoto alikuwa amefariki ndani yake.
Na hiyo sasa ukilinganisha na hiyo story alikuwa anatuambia ya kwamba alikuwa anatokwa na uchafu, so you can relate to that na uelewe ya kwamba hakukuwa anatokwa na damu kwa sababu ilikuwa sio ile mtoto kutoka ile fresh, ilikuwa ni mtoto ambaye alikufa ndani ya tumbo yake. Daktari akanielezea ya kwamba ile trauma mtoto alipata akiwa amepigwa inakaa ili affect mtoto vile alipigwa vibaya, mtoto akawawa ndani ya tumbo yake. I hope tumeelewana mpaka hapo. Process ya kila kitu, hiyo D&C na kila kitu ambayo Sharon alifanyiwa usiku jana na kila kitu, kwa sababu ni level 2 hospital, ilifanyika usiku na kila kitu na madawa na kila kitu alipatiwa, niko nazo. Mtu ambaye ako na swali anaweza panda nimuoneshe, mtu anataka evidence atatumiwa, kwa sababu ni record zake medical. Kama unataka nitumie, niulize, nitakutumia. Kwa hivyo kila kitu tukiwa usiku tulilipa kila kitu hospitali. Sharon akatoka hospitali leo asubuhi na kwa sasa ako nyumbani anapona, anakunywa madawa zake. Tunataka apone, akishapona tunataka aendelee sasa na maisha yake. Tutazidi kuongea mengi ambayo tumepanga ama amepanga ama zote zenye anataka kufikia hapo. Hivyo ndo vile iko. Wacha ni block huyu artwork. Unakuja hapa kuandika chekesha. Hebu acha ni kublock. Unacheka na mamako umbwa hii. So hivyo ndo vile ilikuwa. Ngoja nipandishe JB. So JB, hi.
Hi Dee,
Hi, what's up?
you look good today.
Thank you.
Yeah, so mimi nilikuwa nakwambia ile vimekaa calm sana. Nilikuwa nataka kukwambia mimi ndiye na represent haters. Unitumie evidence, I send the copies to them. Moja inaenda kwa Lady J, ingine kwa Mwakio, ingine kwa Dula, ingine kwa Abundance, ingine kwa Nyako.
Okay. Ni gani unataka?
That she was pregnant, hiyo ya hosi.
Okay, sawa. Na kukuambia kila kitu.
Hapana, dog sisi wajui. No dog is receiving any evidence.
Na kutumia kila kitu.
Nimeongea juu ya TikToker, sijaongea juu ya any dog. Nimesema the TikTokers who are going to receive each copy. Yeah, Koi, Kunilicious, Kunilicious. Gosh, how could I forget that? Na ingine ati.
Kunilisha yupi?
Yeah, thank you.
Kunilisha yupi?
I think she needs a copy so that she can
Kunilisha yupi?
mumoja.
No, no, you're lying. Koma, koma. Koma.
She's one of the doubting Thomas who is saying she was never pregnant to start with. So yeah. Okay, what I mean is all haters should access the evidence because now imetoka nje kusemekana that she was never even pregnant. It was a scam.
What?
So yeah, but that is what hiyo information ndio nimenini nimepata hapa nje. She was never pregnant.
Kunilicious.
So by the Kunilisha, yes. Yeah, amesema hivyo. Mi nasema juu nimemsikia. Amesema hakuna mtu ameona evidence that huyo dem hata alikuwa na ball. Yes, she said that. Yes, she did. So she needs that evidence.
I have Kunilicious number. I can forward it to her.
Oh yeah, so that she can analyze in a sober whatever, in a sober-minded way.
What was she questioning?
Yeah.
Oh, wow, that's shocking from Kunilicious.
Those who are saying she has this vibe that you don't like, remember she has an event coming up. So understand these people kindly. Thank you.
Oh, akona event.
Yeah, oh, Titok pia akuje. Kwani ushaisikia Kunilisha si amekuwa chini ya maji. Titoke pia apate copy. I can send it to her also. Na nani wanaitwaje, yours truly. Like I make sure every platform imepata nini hiyo evidence that she was ever pregnant. Alafu mimba yake iko inatuhusu sisi, lakini juu amesema kuwa na ball, so it's okay.
Kunilicious anaweza. Hebu niangalieni kama Kunilicious hapo. Can you share this live with Kunilicious?
Hata arrest. Niko na namba ya Dula, I can forward it to him immediately so that they can analyze.
Nee. Hey, usiniforwardie namba ya chokora. Nimesema mtu yoyote mwenye ana feel Sharon hakukuwa na mimba akuje apande hapa, alafu afanye nini? Aniulize maswali na ninamjibu. Akitaka ku question the medical records waende wakapigie simu Pivot wenye walifanya scan. Number 2, waende Masogo Hospital. It's a level 2 hospital. Tafadhali. Na nimepatia mtu yoyote ruhusa kuenda mpaka nyumbani kwa kina Sharon. You are allowed to verify and question anything that you want. Sawa?
Masogo ni nyingi, hebu specify gani?
And by the way, saa ile naongea kama nawauliza wanawake, mtumieni akili na mkuwe sensitive, mkijua ya kwamba kuna mtu amepoteza mtoto, hamna heshima. Shame on you. Mnatuforce, tunataka kuweka vitu ambazo za mtu ambaye amepoteza mtoto wake ati kwa sababu mnataka nini? Nyinyi ni wajinga, hamna heshima. Do you know how kupoteza mtoto ni kitu ngumu? Umejua kupoteza mtoto ama kutembea na mtoto ambaye amekufa ndani ya tumba yako ni kitu si rahisi. Umewahi kupitia hiyo ama mnaongea tu kwa sababu umepata platform? Nyinyi ni wajinga. Hata mjui huyo mwanamke amesurvive kivipi? We are even lucky ako hapa kwa sababu huyu mwanamke alikuwa amebeba mtoto ambaye alikuwa ameaga. Mmejua what that can do to her. Mmejua huyu mwanamke angelala pale nyumbani jana, ungejua ingekuwaje? Unajua ingekuwaje? Wajinga nini? Na nimesema kama uko na evidence ya kwamba Sharon hakukuwa na mimba, hiyo evidence ndio ulete. Takataka hizi. Watu wajinga wanakaa hapo kwa platform. Mjinga. Kama uko na evidence eti Sharon hakukuwa na mimba, leta hapa na nitakupatia 100,000. Kuja haraka haraka na uniletee evidence, because kama una doubt something you must have evidence and the reason why you're doubting. Come and give it to me here and I'll listen to you. Mimi niliamua kumsaidia na nikampeleka mpaka kwa hospitali na tumelipa kila kitu kwa sababu ni wadaktari walimuona ama ni wazazi wenu waliwaona. Wajinga. Takataka hizi. Wacha ni block iko siro. Nizoeke polepole, wacha ni kublock. Unakuja kuona mtu mwenye unataka azoeke polepole, umbwa. Unakuja kwa live yangu kufanya nini? Mwenye ako na swali kuhusu Sharon na ana doubt pregnancy yake, kuja hapa uniulize, nikupatie. Kuja hapa haraka. Kama uko na swali panda live. Hii live tume unblock kila mtu. Tume unblock mpaka magazeti. Let them send their representatives and come and ask me questions here. Don't just sit back and talk with you because you are a coward and you sit on your platform. Come here. Niko defensive kama mkundu ya babako spy. Wacha nikublock umbwa. Kwanza wewe unakuanga takataka ingine ya TikTok. Wacha nikublock umbwa hii. Hata sitaki kukuona.
Pandisha Betty Njoroge ni representative wa YTK.
Haya, wacha nimpandishe. Ako wapi huko? Haya.
Diana, good morning.
To you, Serikal, how are you doing?
I'm doing better since I'm taking medication. Today I'm a little bit better.
Good.
Yeah, thank you.
Yes.
JB, how are you?
I'm good girl. I'm okay.
Thank you.
I'm shaving my kipara.
Mwenye ako na swali yoyote kuhusiana na hii kesi ya pande juu. This is your opportunity to ask questions.
Watu wa WhatsApp ni wameingia di.
Wakuwe blocked, watu wa WhatsApp wakuwe blocked immediately. Mimi sitaki mtu anakuja kuniuliza WhatsApp. Kama uko na WhatsApp ukuwe blocked. Sawa? Mwenye ako na swali, Betty, how are you? Good morning.
It's evening here, Diana.
Good morning to you.
Yes, good evening.
Yeah, good evening, JB. Serikal, hi. First of all, personally, I'm so sorry for Sharon for losing her baby. That's a really, really sad case. I just came to clarify something JB said because I'm the one who raised the issue on our platform, YTK, and it was in accordance to the occurrences which had happened the previous day on the other platform. So we didn't know much about the story. So I just asked what it was about, and they explained it to me. It was not also clear to us. So we just discussed the matter of the fundraising and all that, but nothing else because nobody even knew what was happening. Even right now, when we were zooming you,
Sorry Betty, sijakuwa nini YTK leo, sijakuwa YTK.
yeah,
So ndio kwa maana umesema I'm giving nini information yenye si right.
yes, yesterday is when we talked about, yeah.
Sijakuwa magazeti leo, so I don't know. Yesterday I was there, yes, lakini leo sijakuwa nini.
Yeah, and I am the one who raised the issue. That is why I'm coming just to clarify that we were not clear about the story, and we are happy that Diana has really outlined it very well because all we got ni ile the day before yesterday, siku ile watu walikuwa na bishana kuhusu michango, and I remember myself categorically saying that I find it okay if mtu anasaidiwa, and I stood in support of you. I said if JB had changed her mind and she wants to help, I don't see any problem in it. So I was really shook and right now when you said that we were talking about the hi, we were talking about it in bad faith.
Hi, Betty.
Or did I
So, okay,
Umesikia nikiongea
not get you right?
so you are discussing without knowing anything.
Betty, umesikia nikiongea? Have you heard me talk about nini? Have you heard me?
We just
So you are discussing without knowing anything.
Na ndio kwa maana hebu niambie ni which misleading information nimepeana. Umenisikia niki nini?
I would ask you not to shout because penye niko I can't talk back.
No, I'm asking you, have you heard me talk about YTK in a negative way?
Umesema tuliongelelea kwa abundance.
Okay, wait, Ona Betty, wait, let me tell you something.
Diana, nimesema hivyo.
Were you discussing something hadi amujue ni nini?
Diana, have I said that? The only person nimeongea ni juu ya Kuni. Juu hiyo ndio nimesikia. Koma we ai
We were zooming, we were zooming JB
Okay.
But why were you discussing?
from the beginning.
Mbona mlikuwa mna discuss kitu yenye
wow.
Okay, Betty.
hamjui?
Betty. We must look Betty, it's okay, Betty.
We were not discussing it.
Betty, stop lying.
Sorry, we were not discussing.
I haven't said that magazeti walikuwa wana analyze negatively.
Okay, guys.
Stop lying.
Betty.
Sasa sijakuwa magazeti leo.
Okay.
Yeah, yes, Diana. Yes, Diana.
Now, okay, what we have a meaningful discussion.
Let me listen to Diana.
I wanted to ask you, you are zooming from which platform?
We were zooming right now when you opened from YTK, and because we wanted to know the issue about Sharon, because we did not know about it.
Okay.
We just, yeah, we were,
Okay. So I want to ask, do you have any questions for me?
no, for the moment not. I was just coming to clarify what JB had insinuated, and thank you for giving me that chance.
So you don't have any questions?
No, I just feel sorry for the lady, and if we can help, we can where we can. Tutawasimamia kama tutaweza.
Okay, thank you.
Yeah, thank you too, Diana, for the platform. Bye bye.
Yeah. So huyo ametoka YTK. You can encourage the people in YTK if they have question, hata kama ni YTK mwenyewe aulize, hakuja aulize swali.
I will. Okay, thank you.
Well, hata kama nimesikia jina yake ni Pipe. So hata
Lakini Diana, you have to know that sijaongea juu ya YTK. I don't know what Betty is, like trying to do here.
I know you haven't talked about YTK, and also it is sad that she chooses to talk about an issue which she didn't understand. Unaelewa?
Yeah.
So
But the only person I talked about was Kuni, because Kuni was insinuating that there was no pregnancy. There's a difference between analyzing and insinuating. And I was there. There were two, only that I don't want to mention the other person.
There are people you don't need to mention.
Diana, wacha niseme hivi, I know
Dini weke moderator kindly.
if you
A comment.
want to talk about this, I know they will ask or they are asking uko kwa mashambani, they are not coming here to ask. Number one question is vile kunasemekana huko nje ati Sharon is your family. That is number one. Maybe they need DNA for that. Second, kumesemekana
Wacha niandike chini. Let me write those down.
yeah.
Then they want to know, why is the money sent to Abigail and not to Sharon? So for me, those two, if you want to answer or if anybody else want to come and ask more, that's all I wanted you to know, if you can talk about that.
Okay, I will answer those of you who are saying Sharon is my family. Sharon comes from Kano. I come from Ndhiwa. I have no relations whatsoever with Kano. Sawa. I don't even know Sharon's second name, guys. Sawa. Simjui. Mimi natoka Ndhiwa. Mama yangu anatoka Rusinga. So mkipata kama Sharon ako na ukoo ya Ndhiwa na Rusinga, hata kama mpata dot ya ukoo, hata ukipata grandfather yake wa kitambo ako related na anatoka Ndhiwa, mkuje mniambie, sawa? I do not have relations with Sharon. I don't even have, listen, I only got Sharon's number jana vile tulikuwa tunaongea kwa call kwa sababu alikuwa hospitali. Ilibidi Abigail aniongeze ndio tuongee na madaktari. That's the time I got Sharon's number. I have never communicated with Sharon at all.
Diana, can I say something? So when Sharon alikuwa kwa Lady Jacqueline, alikuwa relative wa Lady Jacqueline?
Ndio nashangaa. I think even Sharon can be more related to Jacqueline because Jacqueline is married in Kano. Me, I don't have any relations in Kano. Jacqueline comes from Kano. The husband comes from Kano. She's the one you should be asking that question.
Let me add to that also, there is also allegation that Jacqueline has made a fool of you by sending Sharon to your platform so you can organize for their family money. That she has made that to happen.
No, no, no. Let me make that correction. Jacqueline can never make a fool of me because I have paid school fees for a girl directly to the school. So you can never fool me when it talks about empowerment of a girl child. I have empowered a girl. I have given hope to a little girl that is going to go to school. So she cannot fool me when it talks about empowerment. There is a little girl that is called Michelle in Kano that is smiling and is happy because her school fees balance has been paid and she has her uniforms and will be going to school. And she's not just a little girl, she's also a brilliant little girl that is going to be very, very successful. And she is also excellent in her academics, and she's also a school official. So that is a leader we are empowering. We are molding a leader for tomorrow. So no, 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 no. Jacqueline did not make a fool of me. She lost an opportunity to build a little girl. That is what happened. She lost an opportunity. And I'm going to say this today, that had it not been for Jacqueline, I would not have known Sharon. And that is what I keep telling you guys every day, that it is because of other women that we are here today. Because of Jacqueline's disrespect and dehumanization of Sharon, we are here today to empower. So if Jacqueline did not dehumanize Sharon, Michelle would not have school fees today. That is how the universe works. Jacqueline held the hand of Sharon and then she let go. She took her all the way to a scan. Scan yenye Sharon alifanya, Jacqueline ndiye alilipia. And we must thank her for that. No matter how much you do not like someone, we must appreciate that because of Jacqueline, we knew Sharon. And I applaud her for paying for her scan because she was there for her at that moment. Without the scan yenye Jacqueline alifanya, hatungekuwa na proof ya kwamba Sharon alikuwa na mimba. Ni Jacqueline alilipa. Singekuwa na proof. Jacqueline amenisaidia na evidence sasa, kwa sababu scan yenye Jacqueline alikuwa amelipa ndio ilifanya nini?
Ona Diana,
Tumefanya nini? Jacqueline, eh? Huyu ni Jacqueline Ombewa.
yeah. Hapo Diana yeye amesema umuhap.
Haya,
Aya, I was here. Can I talk?
nani yako hapo?
Sakina.
Sakina.
Yeah, mambo Diana.
Wacha nimalize kwanza alafu utaongea. Sawa.
Haya, poa. Poa.
So those of you who are saying, or whoever is saying, or if it's Jacqueline saying that she made a fool of me, I'm sorry. No, no one has been fooled. We have empowered a child and we've had an opportunity to help a woman who had a difficult pregnancy go through what she did up to today. So thank you to Jacqueline if she's here. That is what has happened. So ongea Sakina.
Aya, ngoja nikwambie, mimi ndio yule mwingine ambaye si JB hataki kunitaja. Yule mwingine it's me.
Hapana, sio wewe. Let me correct it.
No, ni mimi ndo nilikuwa kwa platform
Let me correct you, sio wewe.
Utatajwa, unapenda sana nikikutaja na
Diana.
Ngoja,
sikutaji ng'o. Tulia mpaka
Diana, mimi ndo nilikuwa kwa
ngojeni.
utajwe.
Kunilicious. Mimi ndo
Sakina sio wewe.
Tulia mpaka utajwe.
nilikuwa kwa Kunilicious. Mimi ndo
Aki Sakina sio
Kama
nilikuwa kwa
wewe.
hujatajwa wacha
Kunilicious.
Sakina, it's okay.
kujijazia.
Aki uoye gosh. Aki Sakina sio wewe.
Wacha atulie mpaka atajwe Diana.
Sio yeye.
Sawa?
Bibi ngoja, sio yeye.
Eh.
Wacha ni mcorrect. Sakina sio wewe.
Atulie mpaka atajwe. Kwani ana bunduki?
Ngojeni, Sakina sio wewe. Sio wewe. Guys, let us be orderly. Sio Sakina. Sakina, let me correct it. It's not you. The person that JB was saying ni Pesh. Sio wewe. Sawa. And I think we should respect this thing. This is a whole accountability issue. Please let us put our differences aside. Nawaomba. Tafadhali ninawaomba. We want to have a conversation, not war. I'm begging you, anybody mwenye atakuja hapa, let us have respect for conversation. We are all women. Tukuwe na heshima. Aya, wacha nita up nani.
Can I take the mic, please?
Ngoja kwanza kidogo. Let me up somebody here.
Lakini ndio umedanganya.
Mi si
Umedanganya.
Aya, ngoja Diana nikwambie, amesema Kuni yule alikuwa na yule alikuwa kwa Kuni, sitaki kumtaja.
kwani ni
I was there. Pesha kwa Kuni.
Oh, ni Sakina unaongelelea. Mi I thought it was Pesh.
Huwa anitaji, so sikuja hapa vita Diana. So mimi nikasema yule mwingine mwenye atajwi ni mimi. Sawa?
Okay, sawa. Thanks for correcting me. Pole.
Yes.
JB sikuwa nimejua ni yeye. I thought una refer to Pesh. I'm sorry.
Unshakable, yes, ni mimi ndo nilikuwa kwa Kuni na sikuja hapa vita.
And I always say there are people I will never mention na hii mdomo yangu.
Haya. Okay, sawa. Thank you. Haya, sasa nimeelewa.
Napenda hii mdomo sana, I respect it.
Sikuwa nimeelewa. Thank you. So Sakina, kwa sababu ulikuwa kwa Kunis, that aside, do you have any question?
Yeah. Yeah. Ngoja ni kwa yes, niko na maneno ya kusema because
No, I would like to yenye nahusiana na Sharon, si ndio?
yeah.
Yeah, haya.
Ya kwanza ni ku correct kusema Kuni akusema ati nini. Kuni actually said na Diana venye huwa ni smart alikuwa venye wewe huwa unasema mpaka watu wakuwe na zinaitwaje hizi uhakikishe kuwa ni kweli. Na sasa hivi venye umesema ulitumiwa inaitwaje, because Kuni alikuwa anauliza na Diana huwa hafanyi kitu mpaka akuwe na evidence. Kulikuwa na evidence kuwa huyo msichana alikuwa na mimba. Na wewe saa hizi Diana umesema ile Lady Jacqueline alimtumania pesa, wakaenda ya scan ikaonyesha alikuwa na mimba. That is what helped you kufanya nini? Kumsaidia huyo msichana na kujua kweli alikuwa na mimba. Na Kuni alikuwa na opinion yake kama like everybody else. Unaona? Na saa hizi ndio umesema ulitumaniwa hiyo nini, inaitwa aje? Ulitumaniwa hiyo because Kuni was like venye sisi tunajua Diana huwa ni smart. Diana alipata evidence kuwa huyo msichana ni mjamzito, na umeongea saa hii ukasema Diana ile Lady Jacqueline alifanya nini? Alituma pesa, msichana akaenda hospitali na document uko nazo pia. Ulifanya nini? Ako na mimba. Na mimi hiyo ya nini ya kusema ati because wako na birthday ama sijui nini zinakuja, no. We were asking question like anybody else. Na kwanza mimi hata nilisema huyo msichana kama ni ukweli kama ni urongo, mimi hainihusu. Mimi mwenyewe nishachangiwa TikTok, na kama she lied na akapata pesa, watu wengi wamechanga, ikatokezaniwa ni nini, ni urongo. Mimi hiyo hainihusu. I said that na nikafanya nini na nikamaliza. But wewe ya kusema Kuni sijui alikuwa na nini, alikuwa anauliza kama kila mtu yoyote anauliza. That was it. Na umesema tayari ulifanya nini? Umepata makaratasi kutoka Lady Jacqueline, ile pesa alimchangishia. Sasa question ni gani? Si question kuja kuambiwa vitu za kuwa ni kama mimi na Kuni tulikuwa tunaongea because tuko na birthday comings. That is what was said.
Okay, thank you very much.
Na nimemaliza.
Asante. Sawa.
Ah, wacha nishuke.
Haya, asante.
If the shoe fits, wacha ni mute.
Okay. Okay, guys.
May I take the mic now, kindly?
Okay, fine. Take your mic.
Yes, so Diana, good evening. It's evening in Kenya, good morning in America.
Good morning.
Okay, so first of all, there is something that has been spoken about here. On our platform at the TikTok High Court, we did not dehumanize Sharon in any way. In fact, we helped her. We gave her money, almost 6,000, 5,900. She only needed 1,500. But of course, Sharon's story was very unique and people wanted to help her. Okay? So watu walituma pesa mbio. Within no minute, she had almost 6,000. Akaenda scan, scan ikatoa ya kwamba mtoto alikuwa sawa. Of course, worry yake ilikuwa ya kwamba because she suffered domestic violence. So her worry was that from that domestic violence, mtoto aliumia, which was a valid worry. It was very legitimate. So we decided to support her in that manner. Now, when she came back the following day, she was asking for shopping for her mom. Unaelewa? Sasa in my inbox alikuwa ananiomba ya kwamba anataka kufanya abortion, lakini huko kwa platform alikuwa anasema ya kwamba anataka shopping ya mamake. That is the reason we halted the plan kumsaidia Sharon. We did not disrespect her in any way. We did not dehumanize her in any way. Okay? Hata mimi nasaidia watoto. I have 230 kids nasaidia. Siwezi dehumanize mtoto yoyote. Umesema ya kwamba because of the dehumanization yenye alisuffer kwetu, you got to meet a little girl. I'm encouraging you. I have 230 little children. Make a point when you come in to Kenya, just come also and meet them. They're just as cute.
Okay. Thank you.
Thank you so much, Diana.
I want to ask you a question before you go.
Thank you.
I have a question. So you have said and you've confirmed that you sent money to Sharon to go and do the scan. Is that true? Right?
Yes, that's true.
And
And
when she did the scan, did you get to prove or get proof that she did the scan?
yes, she did the scan. Sharon was indeed pregnant. So hiyo story ya kwamba she was never pregnant, that is not true. She was indeed pregnant.
Thank you very much.
She did the scan. By that time, the baby was still breathing. Mtoto alikuwa alive. But because she suffered, she got that pregnancy in an abusive fourth husband, fourth marriage. She wanted really the pregnancy gone. So I think nature,
While she was also looking for a way out, I'm going to take that back. But I'm going to say this again. It is very normal for a woman who is pregnant and does not seem to find or see a way of her helping herself to want kutoa mimba. It's very normal.
people wanted Sharon to focus on Sharon. Unaona, sio story na kufanya shopping. Hapo ndio sasa watu wakaanza, you see, because that platform I don't control stuff. Watu ndio wanaamua. So hao wakaanza wakasema, ah, huyu anataka shopping ama anataka tumsaidie na watoto wake, unaelewa? Agenda to clear hiyo idea ya dehumanization. I run schools, niko na watoto wadogo. Sasa imagine information inaenda huko nje ya kwamba mimi nilidehumanize mtoto. No, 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 mtoto
Not
Hapa we are all peaceful, guys. Hapa we are all peaceful. So thank you, Diana.
I don't know.
I appreciate you sana.
Lady Jacqueline, thank you so much.
Thank you so much, Jacqueline.
Thank you.
Talk drama.
Thank you, LJ.
Thank you. Guys, asanteni sana, by the way.
Yeah, thank you.
Thank you for hosting me. This was cool. I loved it. Thank you so much, guys.
Asante.
Na usiende kunicharaza, Lady Jacqueline.
Oh, Esi Queen, this is truth. Mimi sina shida na nyinyi.
Usijaribu.
I hope now it is truth. Watu waendelee na maisha zao.
Diana.
Thank you, guys.
Okay, bye.
Thank you, Diana.
Imagine
My beef with you has died. You've hosted me and I felt safe. So thank you so much.
I do not, by the way, Jacqueline, I do not have beef with you.
Lady Jacqueline, Lady Jacqueline,
So I'm gonna have to
No, let me just,
somebody is asking,
study the haki.
wacha, let me make this clear.
somebody is asking.
Gracie, let me make this clear to Jacqueline. Jacqueline, I don't have beef with you. That's why I don't even talk about you on my platform. I guess you talk about me a lot more. I don't talk about you. I don't even watch your lives. I just get to find recordings.
Oh, she likes you.
Thank you, thank you. So I think what we have to do, yeah, that is normally a power struggle thing.
I don't I don't
I watch you, you don't watch me.
No, I don't no, I don't have beef with you because I don't talk about
Okay, so I think let's stick with the beef thing.
Yeah.
I think today on the, it is the 15th or the 16th or 17th, I think it is. Diana, whatever it is that has gone on between us, I think this is a time to end it.
I think what you need to do
I'm gonna move on. I'm gonna move on knowing that you are a decent person.
only the
So God bless you. Thank you.
what I'd like for you to do is that if you have beef with me, beef with me. Don't involve my children. Kindly.
No. I don't have beef with you anymore.
Yeah. No.
The children part, the children part.
You do have beef with me in the future. If you have beef with me, if you have beef with me, don't involve my children.
Hiyo iliisha, hiyo iliisha. Hiyo iliisha.
That's all I can ask for.
No.
Yeah.
No. Hiyo ya children tulikanyagana na watoto, we ulikanyaga mtoto wangu sijui aliiba nyama kwako.
Or
Hey, ladies, ladies.
Hiyo ni kawaida. Hiyo ni past. That is past tense.
Imeisha.
Lady J, Lady J, there's no need, there's no need.
Yeah? Diana, Diana, Diana.
Hi, Lady J.
Yes, hi darling. Hi. Hi Liv.
So there's hi, how are you?
1 minute, guys.
I'm well, my love. I'm well. Thank you for always supporting me, Liv.
Diana, chukua kiti ukae. You guys, hold on, hold on, hold on.
Thank you.
Hold on, guys.
So there's okay.
Kidogo tu, kidogo tu. Wacheni. You people, you're not seeing Diana's expression kwa face yake. I think Diana is not feeling well and she's a little bit tired.
Yeah, she's tired.
Let her go and atatafute kiti. You know, si tunaongea lakini tuangalie kama muoni venye Diana ana feel. Unaona?
Lady J, I want to say thank you for being nice.
Have
It's funny comment section think ni kuvuruga na vuruga.
Ai, kwani nani amemtoa?
Yaani amjuagi someone can talk on a lighter note. Sinataka kuwapatia vitu za kuanalyze. Nini mbaya na nyinyi?
Lady J ameshuka, nilikuwa nataka
Ametoa Lady J ama ameshuka?
wajue akipigana na Diana asinicharaze mimi, nitamkanyanga pia.
Yes, si uzoe kukanyagwa na nani? Uzoe kukanyagwa na Lady J.
Ananicharazaga tu juu ya Diana. Mimi niko na beef na yeye, akinicharaza na mimi nitamcharaza back.
I was just saying goodbye, guys. Esi sitakucharaza.
Drop
That is all gone.
Yeah.
Let us exist
kwanza.
Unanicharazanga just because I'm Diana.
on TikTok. Guys, let us exist on TikTok with respect. Esi, I'm sorry nilikucharaza.
Aya, ngojea.
And let us move on.
Aya, Lady J, ngojea.
TikTok depression, pole sana, wacha to move on.
Nani alikutumia mapicha zangu?
Wale wanavuruga TikTok is about
Oh, mwenye wazo.
wale wanavuruga TikTok is about kuvuruga.
Ana is okay, amekaa.
Siamini Lady J amekaa pamoja na Diana yenyewe TikTok.
Hey, nitakuja.
Guy, hadi mi nimestuka yangu yote leo.
Mimi sina shida na nyinyi. Guys, wacheni ni drop.
Guy.
Esi.
Hapana, usidrop Lady Jacqueline, kaa hapo kwanza kiasi. Wacha Diana akam.
Wacha aende kabla mambo haijaharibika. Hawa unajua ni pamba na moto. Lady J, thank you for coming.
JB,
Dear.
hebu pigia Diana uone kama Diana is okay.
Okay.
Yeah.
Thank you.
Eh, wacha nimpigie pia.
Mtu mmoja tu apige.
Hajui nini, simu iko mbali na cha kuendea. Unampigia?
TikTok drama mpigie. 'Cause
Ah, wacha nimpigie JB sahi.
Guy, mkiona Lady J ana make peace na Diana, fungua jicho la tatu. Msiseme sikuambia.
Akijaimbi.
JB.
Hii ni TikTok, watu charazana, wanarudiana, wanacharazana tena.
Yeah, Abigail anasema she's okay. Abigail anasema she's okay.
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 Anyway, every mkutano iko na agenda.
I think she needs to nini.
Abigail amemcall.
Ama aje?
I think Dia anafaa akae kwa kiti, asikae amesimama sana.
Lakini unajua kitu kikufanyikia lazima ukuwe careful the next time. So lazima afungue jicho la tatu.
Nyewe nimeogopa kwenda pale kwake kuona hizo nini nyumba za walimu, kwa sababu naweza fika pale nipate nimechanga. Ah, kuna sweet mouth.
Najua anakusikia bado.
Diana, kaa chini mama. Kaa chini.
Basi ngoja nikae chini. I want to try and sit down. Okay, nani imeenda? So guys, we were talking about, acha nikae kidogo. Tulikuwa tunaongelelea
Kuna swali ya pili au kunjibu.
Yes.
Ile nilikupea moja umenjibu, hiyo ya kuwa related na Sharon. The second one was why is money going to Abigail?
Okay. Money is going to Abigail because Abigail is a person I trust on the ground. I do not know Sharon. I cannot send money to Sharon. Tumekuwa hapa bruised so many times na watu ambao hatuwajui. That is why. So pesa inaendea Sharon, Abigail kwa sababu Abigail ndio ninaweza nikauliza accountability. Abigail anatuma pesa kwa vendors, anatuma kwa shule, anatuma hivi, alafu ananitumia evidence ya kwamba ametuma. Kwa pesa zote ambazo tumetumia, hakuna pesa imeendea Sharon directly except pesa ya chakula yenye alikula akiwa pale Kisumu. So guys, I think that's why money is going to Abigail and it shall continue to go to Abigail because that's a person I trust on the ground. Mimi niko America, siwezi nikapatiwa pesa za kutumika Kenya. It's because of the time differences.
Thank you, Ndi.
And sometimes kama jana usiku, acheni niwaambie, nani alikuwa kwa hospitali, mimi nilikuwa nimelala kwa sababu ya time differences. So imagine kama Abigail angekuwa hapatikani na msichana anahitaji pesa ya kufanya process ya DNC. Angekuwa pale amebaki, we could not have saved her life. So Abigail will continue to hold this money just like any other person who is my moderator that I trust can hold this money. Leo itakuwa ni Abigail, another time it could be TikTok drama, it could be anybody, but the people who are in Kenya. Because ninaweza nikatoa Abigail aende afike mpaka huko pali yuko. So that is why she's holding the money.
Thank you, Diana. Then you can quickly explain to people why Sharon is not on this live at this moment, please.
Well, Sharon is not on this live because Sharon lost her pregnancy na alipoteza kwa sababu initially akiwa na mimba na at 19 weeks alipigwa na partner wake vibaya na ika cause trauma kwa mtoto. Even though the time walikuwa wanafanya scan mtoto alikuwa mzima, but mtoto alikuwa bado already ameshaumizwa na impact ya hiyo trauma. So jana na juzi tukiwa pamoja na Sharon inakaa, and I feel sad about it, inakaa ya kwamba Abigail alikuwa mjamzito lakini alikuwa amebeba mtoto ambaye alikuwa ameshaaga. So jana tukiwa kwa live tukishop, mnakumbuka akisema ya kwamba anatokwa na uchafu. Kama umewahi kushika mimba unaelewa ya kwamba huwezi tokwa na uchafu, una spot. Ukiwa unatoka mimba una spot damu kwa wale wenye wamewahi tokwa na mimba, lakini yake ilikuwa ni kama ni uchafu, na alisema tukiwa live. Hata kuna wakati tulikuwa tunataka aende wapi hospitali, lakini akasema ni kama ni njaa, amechoka, maybe akikula apumzike atasikia vizuri. So usiku jioni ilipofika, mimi na Abigail tuliongea na nikasema huyu mwanamke asilale kwa nyumba. Something just kept on telling me that she's not okay. I didn't feel safe for her to kulala kwa nyumba. Sasa akaenda hospitali usiku pamoja na dada yake, kwa sababu mama lazima angebaki na watoto wake pale.
Thank you, Diana, by the way, for Answering all that, people should know me as a queen. I'm not asking these questions for myself. It's because I've had the analyzers, let me call them that. I don't speak good English, but those people are asking or insinuating other things. So that's why I pick those one few things so Diana can speak about it. And those who are telling Diana to go arrest, I think she will tell us when she is done.
Yeah.
And with that, if anybody has a question, I can always drop. You can have my box so you can ask her questions.
Let me finish. Don't drop. Don't drop. Don't drop it, Utaka. I want to finish answering your question. So, Sharon alienda Masogo Hospital. It's a level 2 hospital. Hapo ndio alifanyia hiyo procedure. Tulikuwa mpaka kwa video call. Abigail alinipigia, alinitafuta na akanipata, tukafanya video call, and yes, indeed it did happen at that time. Na nikaongea mpaka na daktari wake hapo wakiwa wanamsaidia. So alitolewa hospitali leo, ako kwa antibiotics na madawa zingine na kila kitu tulilipa. Yule yote ambaye ako na swali akuje, tutamtumia marisiti za hospitali. And also again, I'm gonna say this. If you feel the need that you want to investigate this further, please do it. You are allowed to. I am very open to anybody going down to the ground to Masogo Hospital Level 2 in Ahero. I am very, very open to anybody visiting the family of Sharon and talking to them. I am open to that because there is no harm in you wanting to find out more. What I do not like is someone making up lies and stories like the lies you're trying to make up about a woman that has lost a child, ati hakuwahi kuwa na mimba. Kama hujawahi kupoteza mimba, unaweza ukarusha maneno kama hayo. Mimi nimewahi poteza mimba. Naelewa uchungu wa kupoteza mimba. Kama haujui, don't talk about it because you don't know how triggering or how upsetting this situation is. Huyo mwanamke amepoteza mimba ni kwa sababu tu hata sisi ni watu ambao tuko na unyama, tunaongelelea hii kitu. Kama in a normal setting, I would not have come here to talk about it. I would have let you people yap mpaka mchoke. But because I know it's good for her well-being and her sanity for me to come and speak on her behalf and clarify these things, that is the reason nimekuja. Kwa sababu wengi wenu nyinyi ni wanyama, mtu amepoteza mtoto wake na mnakuja hapa kuongea vitu ambazo hazieleweki. Unafikiria mimi naweza nikapanga ashike mimba? Tena mimi pia ndio nilipanga akafanyiwe scan na Jacqueline. Nyinyi ni wajinga sana. Mnafaa kujiheshimu. And then tomorrow you'll be with the same situation. Alafu utakuja hapa ukitaka watu wakusaidie. Unafikiria tutasahau? We will remember. Ukiwa mwanamke, there are things you don't touch. Unafaa kuwa unakuwa very very careful. There are things you don't just touch because you want to touch things. You have to be very careful how you conduct yourself when you talk about sexual reproductive health, because it's a big issue. Na every day mkiongea, mkumbuke huyu mwanamke ako na miaka 27 na already ako na watoto wanne. Alianza kuzaa akiwa na miaka 13. So you should be embarrassed and ashamed of yourself. We are talking about mtu ambaye alianza kupata trauma ya uzazi akiwa na miaka 13. Mnafaa kuwa hamna unajifikiria. Unaenda huko nyuma unafikiria hii kitu ninasema, does it make sense? You've got to have some kind of empathy. And for those reasons, Sharon is not on my live, neither will she come on any live until she's comfortable. I am going to make it my priority to protect her from all of you. Umesikia? Huyo sasa ni mtoto wangu. Na hakuna mmoja wenu mwenye atajaribu kumdhalilisha nikiwa hapa kwa platform. I will
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.